RAS Kahise ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma, ni msanii wa shughuli za mikono. Lakini sio hizo tu, kuna shughuli mbalimbali kama artisti na huwa nazifanya, ikiwa ni pamoja na event mbalimbali, ila sana nimeegemea kwenye shughuli za mikono. Shughuli hizo ni kama vile uchoraji, uchongaji, ufinyanzi, ususi na utengenezaji wa mapambo mbalimbali. Lakini mbali na hayo, nimekuwa nikifundisha swala zima la kazi za mikono. Ya ujuzi huu naweza nikasema kwanza ni kipaji nilichopewa na Mwenyezi Mungu, lakini vile vile ni kipaji ambacho nimekwenda kukifanyia walao kukikuza shuleni pamoja na chuoni ili kuweza na kuhakikisha kwamba kazi yangu inakwenda vizuri. Kwanza hata kabla sijaanza darasa la kwanza, mimi nilikuwa ni mtundu hasa wa shughuli za sanaa. Nimekuwa nikifanya vitu ambavyo kaka zangu, dada zangu, wazazi wangu walikuwa wakiviona kama vile ni kipaji ambacho ninacho, ni kwa sababu nilikuwa nikichora chini, nikichora kwa kutumia chaki, nikichora kwa kutumia penseli. Kwa hiyo kipindi hicho nikiwa mdogo, kwanza nilikuwa ni mwizi, wa karatasi, ni mwizi wa penseli na ni mwizi wa chaki ambazo walikuwa nazo kaka zangu na dada zangu. Na yote ile ilikuwa ni kwa ajili ya kuonyesha tu kwamba ni nini ambacho nilikuwa nacho ambacho nimepewa na Mwenyezi Mungu, kwamba ilikuwa ni kipaji ambacho baadaye kimekuja kuonekana hasa nilipoanza darasa la kwanza. Baada ya kuanza masomo ya darasa la kwanza nimekuwa nikichora. Nakumbuka katika vitabu vile vya kina Juma na Rosa, kulikuwa kuna michoro iliyoko mingi sana kwenye vitabu vile. Kwa hiyo nilikuwa nikichora baadhi ya michoro iliyoko pale na watu walikuwa wakiipenda zaidi, wakiona ni kama ile talanta ambayo ninayo. Na baadaye kuna mwalimu mmoja ambaye yeye alikuwa ametoka kwenye chuo cha Butimba ambapo nami ndo nilikwenda huko. Alikuwa aliniinspire sana ni kwamba huyo mwalimu, na baadaye akawa amenikuza, amenitoa kwenye kiwango kimoja kunivusha kwenye kiwango kingine. Hasa ni kwamba baada ya kuwa tayari amejitolea kuweza kunionyesha ni kwamba ujuzi mbalimbali, namna gani ya kuweza kuchora kwa kutumia rangi mbalimbali, kwa kutumia material, yani mengi kwa ujumla. Kwa maana hiyo, kuanzia nilipofika darasa la tano nilianza kufanya kazi bora. Yani sikuwa nafanya bora kazi tu, lakini nilikuwa nafanya kazi bora ambazo zilipendwa na watu, lakini nilianza kuuza zile kazi zangu nilipokuwa darasa la tano. Kwa maana hiyo unaweza kuona kwamba ni miaka mingapi ambayo nikiwa darasa la tano, of course miaka hiyo ya 80 kitu mpaka leo hii nimeweza kufanya kazi ambazo ni nyingi sana. Lakini kuanzia wakati ule sasa darasa la tano nilivyoanza kufanya zile kazi na kuziuza, nilipofika darasa la saba basi nikaona kwamba yani kumbe kipaji kinazidi kukua. Na baadaye nilipofanikiwa kwenda sekondari kipaji kikaendelea tena kukua, na hatimaye nilivyomaliza nikawa kidato cha nne, nikawa nimetoka nikaenda kwenye chuo cha Butimba. Kule nikaenda ni kwamba kusoma, nikapata ni kwamba elimu yangu ya diploma ya miaka miwili ili niweze ni kwamba kubrush ni kwamba kile kipaji nilichokuwa nacho kabla sijaendelea na vitu vingine. Naweza nikasema kwamba ni familia iliyojaliwa juu ya vipaji, kwa sababu babu yangu alikuwa ni mhunzi. Alikuwa anafanya shughuli nyingi za sanaa, ikiwa ni pamoja na kufua vyuma pamoja na shughuli nyingine ambazo zilikuwa zinatumia vyuma. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kumbe kipaji kilianzia kule, lakini baadaye kaka yangu mimi mkubwa alikuwa ni mchoraji, alikuwa naona anavyochora kwa penseli na baadaye anatumia rangi fulani ambazo tunaziita kama crayons, akanatumia zile rangi za crayons, na baadaye akawa ananiletea baada ya kuona kwamba kipaji changu na mimi kiko ni kizuri, akawa ananiletea sasa yale material. Tunaweza tukaona kwamba ni kwenye familia kulikuwa kuna sanaa iko ndani ya familia, sio tu kwamba labda ni mimi mwenyewe, kwa sababu wote tunaweza kusema kwamba ni wajenzi. Wapo kaka zangu ambao ni wajenzi wa nyumba, baba yangu naye alikuwa ni mjenzi wa nyumba. Kipaji kilikuwa kwenye familia, ndani ya familia. Hakikuwa kipaji ambacho kilikuwa cha kubambikizwa, no, wala cha kwenda shuleni tu kwa ajili ya kusoma, hapana. Baada yake ni kipaji ambacho Mungu ametujalia. Kazi za mikono kwanza awali zilikuwa hazipewi kipaumbele. Ni wachache sana wasanii ambao waliweza kusifika aidha kuonekana. Lakini miaka ilivyozidi kwenda, hapo katikati bado sanaa ilikuwa kwanza ilikuwa haithaminiwi sana. Ila siku zinavyozidi kwenda kuna dunia kuwa kama kijiji kimoja, Watu wameweza kuona sasa ile thamani ya sanaa, na ukiangalia ni kama filamu za nje vile vile sanaa nyingi zimekuwa zikinunuliwa Afrika zinapelekwa na kwamba kule na zikiwekwa kama decoration zilikuwa zimekipendeza zaidi. Kwa hiyo sanaa taratibu imekwenda ikienda ikipanda juu juu na kuwa na thamani kubwa zaidi. Lakini vile vile baada ya watu kuona kwamba mitandao sasa imekuwa imekubwa ya kijamii, wameweza kuona thamani ile ya sanaa ni namna gani ambavyo imeweza kuuzwa kwa bei ambayo ni ghali. Kwa hiyo ikaonekana kama vile kumbe ni sehemu ya kuweza kuingiza walau uchumi wa mtu mmoja mmoja, wa kuingiza kipato kikubwa sana. Kwa hiyo baada ya mafunzo hayo ya kuona watu wanavyoona wenzetu wanavyofanya, na hicho ndo kimetupelekea sasa nasi kuweza kuithamini kama ile sanaa. Kwa kipindi hiki hatutegemei tena wageni kutoka nje kuja na kama kununua zile sanaa zetu, bali sanaa hizi zinanunuliwa na Watanzania na Waafrika wenyewe. Kwa wamekuja kufunguka baada ya kuona kumbe sanaa zina thamani kuliko vile walivyokuwa wakifikiri awali. Na soko la ndani tunasema kwamba ni soko la kawaida la kutupatia mkate wa kila siku, kwa sababu kwa ujumla sanaa hii ya mikono bado haijapata mashiko kwa kutengeneza event au tunasema event mbalimbali. Hazijawa na event mbalimbali ambazo zinaweza zikawafanya watu sasa waweze kuja kutembelea na kujifunza juu ya sanaa ile ambayo iko sehemu hiyo, ambayo inatengenezwa maeneo hayo au ambayo inafanywa kwa ujumla maeneo hayo. Kwa maana hiyo watu ni wachache sana ambao wanathamini ni kwamba hii sanaa, na hata soko lake tunaweza kusema kwamba liko kwa chini, si kwa kiwango ambacho ni kikubwa zaidi ukilinganisha ni kwamba na masoko mengine ya nje, kwa sababu sanaa inathaminika. Unaweza kukuta picha ambayo tunaiuza sisi labda let's say shilingi 50,000, nje utakuta inauzwa milioni labda 5. Unaona? Kwa maana hiyo kwamba sisi kwetu sanaa tunaiweka ni kwamba ni ya hali ya chini, tofauti na wenzetu ambavyo wanathamini ile sanaa. Kwa soko letu linakuwa ni la kawaida, la kutafuta mkate wa kawaida, lakini si ile ya kuweza kusaidia watu wengine waone kwamba sanaa ni sehemu ya ajira ambayo ni kubwa ya kuweza kuwafanya wao waweze kunufaika. Lakini kila siku inavyozidi kwenda na matumaini, najua tu kwamba sanaa hii lazima ni kwamba ni watu wataielewa, watakuja wataithamini zaidi, kwa sababu kama tutakuwa tuna malengo ya kuweza kutengeneza event mbalimbali, hiyo na uhakika kwamba itafanya ni kwamba sanaa iweze kukua na kuweza kutambulika zaidi na kuweza kupata mashiko au kwa maana ya masoko zaidi. Watu wengi hasa ni kwamba ukiangalia walio kwenye uongozi mwingi wamekuwa hawaangalii vile vipaji vya wanafunzi hasa wanapokuwepo shule za msingi, zile shule za awali. Ila shule hizi ambazo ni za private sectors hizi tunasema kwamba za binafsi, wamekuwa wakithamini kwa sababu huwa wanakuwa na waangalizi labda pengine vile vile huwa wana target yao kwamba wana target wanafunzi wa aina fulani kwamba tupate vipaji vya namna mbalimbali. Lakini shule za serikali zimekuwa hazifanyi hivyo, zimekuwa hazithamini ni kwamba hizo sanaa, zimekuwa hazithamini michezo hiyo au tunasema sanaa kwa ujumla. Kwa maana hiyo hata hii sanaa ya mikono, ya kazi za mikono, nikimaanisha kwamba uchoraji, uchongaji, ufinyanzi na nini, bado hazipewi kipaumbele sehemu za shule za serikali, kuanzia shule za misingi na hata sekondari. Kwa ni baadhi ya shule chache ambazo tunasema kwamba ni shule maalum ndio zile ambazo huwa zinapewa kipaumbele, lakini zile shule nyingine kuna wanafunzi wengi wanazaliwa na vipaji, watu wako wengi wanaozaliwa na vipaji, lakini wamekuwa hawatambuliki na vile vipaji vyao. Kwa maana hiyo kuwe kuna mfumo, waanze na mfumo fulani mzuri wa kuweza kuona kwamba yani kumbe vipaji ni muhimu sana kuweza kuvivumbua, ni muhimu sana kuweza na kama kuvitafuta ili viweze vikuletea ajira wale vijana ambao ni wa awali wadogo.
Huu ni mji mkongwe wa Mtwara Mikindani.